Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Jioni moja katika uwanja wa Taifa zamani Benjamin Mkapa hivi sasa, majukwaa yamependezeshwa kwa rangi za njano na kijani. Ni Yanga Sports Club waliokuwa wakicheza dhidi ya Al Ahly ya Misri. Ilikuwa mwaka 2016. Mashabiki wa Young Africans walikuwa wengi jioni ile. Ndani ya uwanja Yanga walikuwa na timu ya maana. Nje ya uwanja walikuwa na kiburi cha fedha za hayati Yusuf Mahabub Manji. Kila mwana Yanga aliamini jioni ile ndiyo siku ya kuwatoa mashindanoni Al Ahly na wao kusonga mbele. Ndani ya uwanja maisha yalienda kubadilika kuwa tofauti na matarajio ya wengi. Mechi ile ilimalizika kwa Young Africans kufungwa mabao 3-0 mbele ya mashabiki wao waliokuwa wamefurika jukwaani. Alinipa stori moja ya kusisimua rafiki yangu Athumani Idi Chuji, ambaye jioni ile na yeye alikuwa anavaana na viungo wa Al Ahly katikati ya uwanja. Chuji aliniambia, Mkenge, Waarabu walivyoona mashabiki wetu wamejaa kwa wingi jukwaani, wakawa wametuambia hatuwezi kuwafunga licha ya kucheza kwetu mbele ya mashabiki wetu. Chuji aliendelea kuniambia Mohamed Aboutrika alikuwa anasema sisi tumekuja hapa kucheza kama kukamilisha ratiba tu, lakini nyie mkiamini mnaweza kutufunga, tutawaadhibu mabao ya kutosha. Haya yalikuwa maneno machungu katika ngoma za masikio ya Athumani Chuji. Hiki kilikuwa kiburi cha hali ya juu kwa mastaa wa Yanga. Miaka inaenda, nyakati zimepita, katika uwanja ule ule. Miaka 8 baadaye, timu ya taifa DR Congo wamekuja kufanya walichokifanya Al Ahly. Hakuna cha kushtua. Wakongo wametuonyesha wao wako katika levo ipi na sisi tuko katika levo gani. Ni kama Al Ahly walivyowaonyesha Young Africans. Mpira una levo zake. Wakongo wametuonyesha levo hizo. Tuko nao katika sayari mbili tofauti. Jana tumecheza vizuri, tumefanya kila tulichokiweza, lakini tumemezwa na quality yao. Hakuna wa kumlaumu wala kumshika uchawi kwa tulichokutana nacho. Quality waliokuwa nayo imeenda kuiamua mechi kirahisi kwao, kikatili kwetu. Aliyetufunga mabao mawili anaitwa Meschack Elia, anacheza Young Boys ya pale Uswisi. Wiki mbili zilizopita timu yake walikuwa Camp Nou kuvaana na Barcelona katika UEFA Champions League. Nadhani unaelewa nini namaanisha nikisema quality imeamua mechi yetu. Hatujaonewa, tumepata tulichostahili. Tujipange kwa michezo miwili ya Guinea nyumbani na ule wa Ethiopia ugenini. Baada ya kucheza muda mrefu bila mabao timu zote mbili, kocha DR Congo Sébastien Desabre alifanya mabadiliko manne tu yaliyokuja kuiua mechi kirahisi tu. Aliingia Elia, akaingia Fiston Mayele anayekipiga Pyramids FC, akaingia Noah Sadiki huyu anayekipiga pale Union Saint-Gilloise, akaingia Nathaniel Mbuku anayekipiga Dynamo Zagreb. Umeelewa nini hapa? Shusha pumzi zako kwanza, zishushe tena, shusha tena. Tanzania aliingia Bakari Mwamnyeto anayekipiga Young Africans, akaingia Selemani Mwalimu anayekipiga Fountain Gate, akaingia na Himid Mao anayekipiga Geish Sports Club. Angalau Himidi anaweza kuwa katika level moja na Fiston Mayele. Mashabiki wa Tanzania hawapasi kujisikia vibaya kwa matokeo yaliyopatikana. Jana tumecheza na watu waliotuzidi kila kitu uwanjani. Matokeo ya jana yakatuamshe katika usingizi mzito tuliolala. Lazima turudi chini kuandaa wachezaji wa kupambania katika level za ushindani kama hizi. Vingine na hapo miaka 10 baadaye inaweza kuja kuwa timu nyingine ikafanya kama iliyofanyiwa Young Africans na Stars kwa kutuonyesha tuliko sisi na waliko wao. Makala hii imeandikwa na Abduli Mshindo Mkenge Mkunga na kusomwa nami Betha Mswaga binti Kigori.